Wananchi wa Morogoro, nitumie fursa hii kuwafahamisha kwamba mkoa wetu wa Morogoro, hospitali yetu ya mkoa wa Morogoro imeboreshwa sana, huduma zimeboreshwa sana, na kwa sasa tumeweza kupata mashine ya kipimo kama x-ray, lakini hii inaitwa CT scan. Kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya hospitali ya mkoa wa Morogoro, serikali ya awamu ya sita imeweza kutuletea mashine ya CT scan ambayo inaweza kutupunguzia safari za wakazi wengi wa Morogoro kwenda kufuata huduma hii nje ya Morogoro. Sasa hivi unaweza ukapimwa hapa. Kwa wenye bima tunatumia bima ya afya kupimwa na gharama zinalipwa na bima, lakini kwa wale ambao hawana bima ya afya basi watalazimika kulipa, lakini si gharama kubwa, gharama zimepunguzwa sana. Kama angekwenda kwenye hospitali ya private angelipa 300,000 kwenda juu, lakini hapa analipa shilingi 150,000 tu. Lakini nitumie fursa hii kwa niaba ya wananchi wote wa Morogoro kumshukuru sana mama yetu mpendwa, Rais wa awamu ya sita, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutupa upendeleo wa kipekee wana Morogoro, kwa kutuletea fedha nyingi za huduma za afya, kuboresha huduma za afya katika mkoa wetu. Mkoa wa Morogoro peke yake kupitia halmashauri zetu tumepokea shilingi Bil. 18 kwa ajili ya kuboresha majengo yetu, lakini pia tumepata shilingi Bil. 3 kwa ajili ya vifaa. Lakini pia kwa hospitali hii ya mkoa peke yake tumepata shilingi Bil. 3 kwa ajili ya kuboresha majengo na kununua vifaa tiba. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini si hivyo tu, hata upatikanaji wa dawa. Sasa hivi upatikanaji wa dawa katika hospitali yetu ya mkoa wa Morogoro ni 98%. Ukija wagonjwa wote waliokuja hapa wameweza kupata dawa zote walizoandikiwa na daktari kwa 98%. Ni wagonjwa wachache sana, kama wagonjwa 300 hivi kati ya wagonjwa 18,000 ndio hawakuweza kupata dawa zote walizoandikiwa. Baadhi walipata chache na wengine hawakupata, lakini hizo ni zile tu dawa maalum. Lakini upatikanaji wa dawa katika hospitali yetu ni 98%. Hii ni historia kwa Tanzania, ni historia kwa wana Morogoro. Kwa hiyo kipekee sana tunamshukuru sana mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tunayo changamoto kubwa, tunayo malalamiko kwamba wananchi wanadai kwamba wakija hapa wanalipishwa fedha. Na mimi nilikuja kuulizia ili nipate ufafanuzi na nimepewa ufafanuzi. Nitumie fursa hii kuwaelimisha wana Morogoro wenzangu. Tumeelezwa ya kwamba pamoja na huduma kuwa bora sana katika hospitali hii, bado tunapaswa kwa magonjwa ya kawaida, naomba kwa magonjwa madogo, kichwa kinauma, tuanzie kwenye zahanati zetu, maeneo tunakoishi. Na kwa sasa tumeimarisha sana mfumo wa zahanati na vituo vya afya, kwa maana ya kwamba sasa baadhi ya vituo vya afya vimeanza kutoa huduma za upasuaji, na nimeelezwa kwamba ndani ya miaka miwili ijayo vituo vyetu vya afya vyote vitakuwa vinaweza kutoa huduma za upasuaji na hivyo kupunguza sana foleni hapa hospitali kuu au hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana sana na kuwapongeza watendaji wote wa hospitali ya mkoa wa Morogoro kwa kazi kubwa na nzuri wanayoifanya, kwa sababu si kuja kutembelea na kukagua tu vifaa. Nimepata fursa ya kuzungumza na wagonjwa katika wodi zetu mbalimbali, lakini pia nimezungumza na wagonjwa wa nje ambao wako kwa ajili ya kusubiri huduma. Wote wamenithibitishia kwamba wanapata huduma bora nzuri na hawana malalamiko na wanafurahia huduma. Kwa hiyo ili wananchi waonyeshe shukrani, ina maana kuna kazi kubwa sana imefanywa na madaktari na wauguzi wetu. Kipekee kabisa nitumie fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru sana madaktari wote na wauguzi wote wa hospitali yetu ya mkoa wa Morogoro.